ATAPE Karatu Net Event 2022, ukweli unaotuweka huru. Basi ni siku njema tena, tunawakaribisha wasikilizaji na watazamaji wetu kwenye vituo na majumbani tuweze kujumuika kwa ajili ya kujifunza. Tufunge macho tuombe. Baba mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni mkuu mweza. Tunakuomba tena uendelee kuwa nasi katika kipindi hiki, tuendelee kujifunza kwa kutusaidia kwa maisha haya na ya baadaye, kwa jina la Yesu, amina. Leo tunajifunza nyenzo za kujitunza kwa afya. Tumeshajifunza habari ya uwezo, umri wa kuishi, kifo kabla ya wakati na nguvu ya kusikia na kutenda. Wakati tunajifunza pia somo la uthabiti, tulisema kwenye begi la mtoto la safari, anapoanza safari hapa duniani, ni lazima kumwekea nyenzo fulani ili ziweze kumsaidia. Maana yawezekana kuvunjika, tulisema kuna watu wengine wanavunjika vipande vipande, kunatokana na nyenzo zile kutokuwepo kwenye begi au ziliwekwa lakini zikatumika zikaisha katikati ya safari. Kwa hiyo mtu anapohitaji nyenzo fulani anaangalia kwenye begi anakuta hakuna, kwa hiyo anaweza kuvunjika. Na ni muhimu kwenye safari ya maisha kujua ni wakati gani wa kutafuta msaada na ni wakati gani wa kurudishia hizo nyenzo kwenye begi ili tuweze kusafiri salama. Zaidi tunajifunza juu ya kujihudumia, kujijali, kujipenda, ili wewe uweze kutoa huduma kwa mtu mwingine, uweze kukutana na hitaji la mtu mwingine, ni lazima kwanza uwe na afya njema, uwe sawa. Kama ni mwalimu unaumwa, umelala kitandani, kwa vyovyote huwezi kwenda kufundisha watoto shuleni. Lazima uwe na afya njema ndio utoke ukafundishe. Kwa hii somo la leo ni kujifunza, kujitunza, kujijali, kujipenda kwa ajili ya huduma kwa wengine. Biblia inasema kwenye Mathayo 22 mstari wa 39, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kumbe kipimo kikubwa cha kumpenda mtu mwingine ni kile ambacho unajipendea wewe. Kama hujipendi, hujijali, utampendaje mwingine? Utamhudumiaje mwingine kama wewe mwenyewe hujajihudumia ukawa sawa? Mathayo 7 mstari wa 12 nasema, basi yote mtakayomtendewe na watu wengine mtendeni, na watu wengine watendeni hivyo hivyo. Mtakayomtendewe maana yake na wewe una uhitaji wako, yawezekana watu wengine wana uhitaji utawahudumia, lakini na wewe ule uhitaji pia unahitaji kujihudumia kwanza wewe, kwanza wewe. Mpe kila aombaye, mpe kila aombaye. Luka 6:30, kila aombaye ni pamoja na wewe. Mara nyingi tunajisahau sisi, ni kama mshumaa unaungua, unaungua, unaungua ukiwa unahudumia wengine. Tunafanya kazi masaa 10 na ngapi? Kama ni mwajiri muda wote masaa 10 na umefanya kazi, lakini je, familia, wewe mwenyewe afya yako, kula. Mtu mwingine anasema sina muda wa kula, kazi nyingi sana, siwezi kula, siwezi kufanya mazoezi, lakini unajiunguza wewe kama mshumaa, huwezi kuhudumia kwa ufanisi. Lakini pia na mafungu mengine tutasoma Luka 6:38, kipimo tunachopenda kupimiwa tutapimiwa pia kile kile. Kwa vile unavyojipimia wewe ndio utapimia wengine. Kwa hiyo ukijipimia kidogo utapimia pia. Huwezi kutoa huduma kama wewe haujakuwa sawa. Na kadhalika na kadhalika. Kumbukumbu la Torati 25:13 na 14 kwamba tumeambiwa habari ya kutumiwa mawe, tusitumie mawe mbalimbali, vipimo mbalimbali. Kwa bado hili somo ni lile la kiasi, kiasi, kuwa na uwiano. Kiasi manake uwiano, kuwa na uwiano kwenye maisha, kwenye nyanja mbalimbali, ili maisha yawe sawa. Lakini mbali na hapo tutajisikia hali ya kuzidiwa. Kila siku kuanzia asubuhi mpaka usiku tuko kwenye biashara ya kupima. Tunapima muda, tunapima fedha, tunapima upendo, tunapima uhusiano, ibada, kazi, pumziko. Unajua nifanye ibada au nisifanye, muda gani?
Kazi nafanya au sifanyi, kupumzika napumzika au sipumziki, napumzika kiasi gani, nalala tu siku nzima au hivyo. Fedha nitoe kiasi gani kwa jambo gani, uhusiano huyu ni uhusiane naye karibu kiasi gani. Tunapima vipimo. Tayari binadamu tunafanya hayo kwa kiasi kikubwa siku nzima, maana siku nzima inakuwa imejaa ratiba mbalimbali, tayari tunayafanya, lakini shida ni kwamba tunayafanya bila uwiano. Tunayafanya bila uwiano. Na kama mtu anajua kuna mtu anaenda dukani kununua vitu, tunajua kuna mizani. Kwenye mizani kama mtu anapima sukari, mfano ni kilo 1, ataweka jiwe la kilo 1, ataweka sukari mwanzo, atachota nyingi ataweka. Alafu baada ya hapo, ili kufanya iwiane igonge kwenye kilo 1, atakuwa anaongeza au kupunguza kidogo kidogo sana. Kwa hiyo kwenye maisha ni mambo madogo madogo ndio yanaleta utofauti, na ndio hayo tunayasahau, ndio hayo tunajisahau. Kwa hiyo habari ya kujitunza, kama hatutajitunza kwanza sisi wenyewe kwanza, hatutajijali, tutapata madhara kiafya. Na tumeshasema afya mpaka dakika hii tunajua afya maana yake ni kimwili, kiakili, kiroho na kijamii, mahusiano ndio afya kwa ujumla. Hizo ndio nyanja kubwa za maisha ya binadamu. Tusipokuwa na uwiano tutapata kitu kinaitwa burnout kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni ile hali ya kujisikia kuzidiwa, mambo yamekuwa mengi kwenye nyanja mbalimbali, mambo yamekuwa mengi, unajisikia hali ya uchovu, ya kukata tamaa, hujui utafanya nini kwa sababu mambo mengi, unajisikia kuzidiwa. Burnout ni kama vile mashine, kama kuna mtu anajua mashine zile za kusaga, mwanzo wakati umeweka mzigo mahindi itaanza kuunguruma kwa kasi, alafu wakati inamalizia utasikia inaunguruma kwa shida, kwa shida inamalizia. Lakini pia ni kama gari, hiyo hali ni kama gari bovu ambalo linapanda mlima, litapanda kwa kuhangaika, alafu kwa vile ni bovu litafika hapo juu litagota, kwa sababu haliwezi tena, litagota hapo na kuharibikia hapo. Kwa hiyo hali inahitaji kuna jambo tunaweza kufanya ili kuwa na afya njema. Na sasa mimi nataka kusema kuna watu wana mitazamo tofauti tofauti. Mtazamo mmoja mkubwa ulioko kwenye jamii ni mtu kufikiri kwamba fulani hajanipa muda wa kupumzika, hajanifanyia hivi, haja. Wewe je, umechukua jukumu gani? Umechukua jukumu gani kujiangalia maisha yako, kuangalia afya yako? Kwa nini unategemea mtu mwingine akufanyie? Wewe pia kuna kitu unaweza kufanya. Kwa hiyo kwanza fanya hicho, chukua jukumu. Kuna kitu unaweza kufanya kwenye hali hiyo ilivyo ngumu, vyovyote ilivyo, kuna jambo unaweza kufanya. Sasa fanya ili ujipe unafuu. Mbali na hapo lazima utapata hiyo hali ya kuzidiwa. Kwa hiyo tumesema jambo kubwa tukiwa kwenye hiyo hali ya kujisikia kuzidiwa, burnout, ni kujua saa ngapi utafute msaada na wapi utafute msaada. Mbali na hapo ndio ile mtu anafika mpaka anavunjika vipande vipande. Kwa hiyo hali ya kujitunza kiafya ni kama kuku na yai, kuku na yai, kwamba tunajua kuku ili aweze kutaga yai, mfano yule wa mayai, ni lazima alishwe, apewe maji, apewe chanjo, hata vyakula vyenyewe anapewa tofauti tofauti kwa hatua tofauti tofauti za ukuaji na kadhalika, ndio ataweza kutaga yai. Ndio uwezo wake, uwezo wake ni kutaga yai. Mbali na hapo hata taga yai au atataga mayai madogo madogo, kwa sababu uwezo wake unakuwa umeshuka. Kweli jambo la kujitunza kwa huduma kamili, maana yake ili uweze kutendea haki uwezo wako ni lazima kwanza ujitunze. Mimi naongelea wewe binafsi, usisubiri mtu mwingine. Hili somo haswa ni kwa mtu binafsi kuchukua jukumu, kwa sababu watu hawezi kukuangalia wewe kwanza mara nyingine. Kwa sasa tumesema nyanja nne hizo: kiakili, kimwili, kiroho na kijamii. Kwa mfano kimwili tayari tunajua kitaalamu nguzo tatu kubwa za afya. Afya kwa ujumla wake ni mazoezi, chakula na usingizi. Hizo zinajulikana na zimefundishwa mara zote tunajua.
Lakini tu shida najua ni kwamba hatutendi. Lakini nguzo ya nne kwa miaka kadhaa sasa inajulikana pia kitaalam ni asili, asili. Kwamba kuweza mazingira ya asili, maji, mito, milima, mazingira kijani, kuangalia wanyama, mazingira yote ya asili na yenyewe ni nguzo ya nne ya afya. Sasa ni watu wangapi ambao tunafurahia mazingira ya asili kama tiba, kama njia mojawapo ya kujitunza kwa ajili ya afya njema katika hizo nyanja mbalimbali? Tutumie nafasi hizo ili kuwa na afya. Wengine, mfano wengine tuko hapa, kuna Ngorongoro, kuna nini, lakini hatujaenda. Kwa nini? Hatufikiri kama ni kitu cha muhimu. Inabidi kubadilisha mtazamo. Lakini habari ya usingizi, habari ya kazi, huwezi kufanya kazi muda wote. Kila kitu kina kiasi chake. Huwezi kufanya kazi muda wote, asubuhi mpaka jioni, masaa 12, 13, alafu utegemee uwe na afya. Unajipunja kwenye eneo lingine, kwenye maeneo hayo mengine. Lazima kuwa kuna muda wa ibada, mfano muda wa ibada, muda wa kukaa na familia, muda wa kufanya mazoezi, muda wa kupumzika tu, muda wa kufanya vitu unavyopenda, mfano kuimba, kupiga kinanda, kutembea, lazima kuweka kwenye ratiba yako ya masaa 24, lazima kuweka hayo mambo yote, ndio kutakuwa kuna afya. Mbali na hapo, ukiegemea upande mmoja, lazima huku kwingine kutakuwa na athari. Kwa kimwili pia tunahimizwa, usafi wa mwili unakufanya pia unajisikia vizuri, unakuwa na afya, usafi wa mazingira, malazi, kulala sehemu nzuri safi, yenye hewa, yenye mwanga. Sisi tunajua mwanga ni muhimu kwa ajili ya afya ya akili. Mwanga, sehemu ambayo ina giza inakufanya unakuwa na hisia zako zinashuka. Kwa ndio maana kwenye nyumba zetu tunashauriwa kuwa na nyumba zenye madirisha mapana na mwanga kuingia. Hiyo ndio inatufanya tunajisikia kuchangamka na kufanya kazi na kuwa na afya njema kwa ujumla. Mikakati mingine kiakili, mambo mengine ambayo tunaweza kufanya ni pamoja na kuweka mipango na kufanya chaguzi sahihi. Kuweka mipango, kuna watu wanasema unajua Mungu ndio anapanga, kwa hiyo hakuna haja ya kunani, Mungu mwenyewe. Ingekuwa Mungu ndio anapanga, Mungu yeye ndio ametuumba. Kwenye ubongo kuna sehemu inahusika na kupanga, planning. Angekuwa Mungu anapanga yeye peke yake tu, si hatutakiwi kufanya kitu, asingetuwekea hiyo sehemu. Kwa hiyo sisi tuna jukumu la kupanga. Ukishapanga vitu unajisikia pia hali fulani ya utulivu, alafu ndio tunamwachia Mungu na yeye anafanya nafasi yake. Lakini chaguzi sahihi ni mkakati pia wa kuwa na afya njema, kwa maana ya kwamba tutaepuka madhara yanayotokana na chaguzi ambazo si sahihi. Kufanya mambo kwa umuhimu, kwamba ndio inasema hali ya kuzidiwa, unajisikia kuzidiwa mambo mengi na nini, hujui ufanye nini, kwa sababu kuna mambo yamekuzidia. Basi ni lazima kuyachambua na kujua lipi la muhimu nifanye, lipi linaweza kusubiri. Hiyo inakuletea hali ya utulivu. Lakini kuchukua jambo moja kwa wakati, huo ni mkakati mwingine. Kufanya tafakuri au meditation kwa Kiingereza, na kesho ndio somo letu. Tutajifunza hapa jinsi ya kufanya tafakuri. Hiyo ni njia kubwa sana ya kuleta utulivu wa kiakili, kiroho na kadhalika. Lakini tumeshaongelea habari ya sehemu tulivu, mazingira mazuri, mazingira yasiyo na kelele. Sasa hapa ni wasihi pia kwenye makanisa, siku ya Sabato tunakaa kanisani, tunatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo tunahitaji utulivu, lakini mara nyingine vyombo vile vya muziki kama viko karibu vinaleta sauti kubwa, basi hiyo inaondoa pia hiyo hali ya utulivu. Kwa hiyo inakuwa na madhara zaidi kuliko uzuri. Kwa hiyo pia ni vizuri tukaichukua kama mkakati ili kusaidiana Sabato basi iwe na uponyaji kama Mungu alivyokusudia. Lakini tunaona picha hiyo ya nyumba hiyo nzuri, kila mtu angetamani kukaa kwenye nyumba kama hiyo, lakini inawezekana wengi hatuwezi kukaa kwenye nyumba kama hiyo, lakini mazingira yote uliopo kuna kitu unaweza kufanya. Mfano kama kijijini unaweza kukuta kanyumba fulani katembe kazuri, wamefagia mpaka unaogopa kupita, kasafi, kuna viukoka hapo pembeni, watu wameweka mkeka wao, wamekaa wanakula pia vyakula vile vile, lakini wamevipanga kwa uwiano na wenyewe bado wanakuwa na afya katika mazingira haya hayo. Kwa kila mtu aangalie mazingira yake na kuona anachoweza kufanya. Kiroho, mikakati ya kiroho, jinsi ya kujitunza. Hali ya wengi tunapenda kupendwa, kusamehewa, kuchukuliwa, Kutokulaumiwa. Basi jitendee kwanza. Inawezekana kuna makosa ulifanya, unajihukumu, unafanya jisamee wewe, jipende wewe, usijihukumu, alafu ndio utapata hiyo hali ya utulivu na afya. Lakini pia kijamii tunajua kwamba kujitolea, kusaidia watu, kupata muda wa kucheza, kucheka, kujifunza mawasiliano kwa ufanisi, kujifunza namna ya kutatua matatizo, yote hayo yanasaidia kuwa na afya njema. Kiuchumi, kuweka mipaka, kujua saa ngapi useme hapana, siwezi kufanya kwa sasa, naweza kufanya baadaye, lakini sasa siwezi, ili upate muda wa kupumzika. Lakini pia kujua wakati gani wa kupumzika na wakati gani wa kufanya kazi. Mungu atusaidie wakati tunaendelea kuingiza haya kwenye safari yetu ya maisha, kwenye begi letu la safari, ili tuendelee kuwa na afya njema na kuepuka vifo kabla ya wakati. Amina.